Si wewe ndo umefanya hiyo kazi. Kwani unaweza toka all the way from Thika kukuja huku kufanya upuzi?
Jona hadi floor hadi floor naona nataka kudedi.
Hadi naulizangwa. Hadi naulizangwa eh.
Au kuona au kuona.
We!
Au kuona anaitikia mbio mbio.
Akinichungulia chungulia kila
Uta niliona yeye anataka
kitu inanikasirisha ni venye watu wananiulizanga unatoka all the way from Thika.
Hebu si nikuulize swali. Wewe unabambikanga na job yangu?
Mbaya sana.
Walai.
Cheki tu kazi unafanya.
Manzi na shughuli.
Cheki tu.
Shughuli ni safi.
Nasikianga fiti kila mtu uniuliza ulifanyiwa wapi na Aleki.
Unasikianga fiti? Ni vile sasa tumezoeana, hata ningekupiga hadi massage.
Sasa shida.
Ni shida ni mazoea.
Sasa shida ni ile mazoea, usinizoee hivyo. Cheki tu. Cheki tu. Itangwa shake ya dreads.
Najua huwezi toka Thika. Thika ni mbali, huwezi toka Thika.
Natoka Thika hadi Pipeline kukuja kutengenezwa nywele na nani? One person, you. Wewe ni motherfucker.
Mimi. Alafu wewe unadhani na feeling aje mimi mwenyewe?
Kujichocha yenyewe unajichochanga tukitoka.
Kusikia vizuri. Ah, najua huwezi kuja bure.
Heyo heyo, kama dawa leo na siku zote, hapa ni ndani ya CB Media TV 254 na hii ni Sauti ya Sanaa. Hapa ndo tunazungumzia sanaa yote kwa jumla, waimbaji, wapiga sinema, waigizaji, namaanisha wote wale ambao wanapiga sanaa yoyote. Unapiga randa, unapiga msumeno, ni Sauti ya Sanaa ndio tunazungumza hizo issue zote. Kwenye set ni Double B Jose na niko na mgeni, si mwimbaji, si mpiga randa, kuna kenye yeye hufanya. Hebu tufanye kujua. Hello, hello, karibu ndani ya CB Media TV 254.
Leo. Thank you, thank you, thank you so much.
Unaitwa nani brother?
Kwa majina naitwa Aleki. Kwa mitandao naweza nipata kama Gifted Hair Designer.
Gifted Hair Designer.
Gifted Hair Designer.
Ashakuibia siri, yeye ni hair designer. Unataka kutengenezwa dreadlock, kutana na Aleki.
Massage.
Unataka kupigwa massage, hapo kwa massage tutakuja hapo tutakuja tuongelee hiyo story, sio?
Haina noma, haina noma. Haina noma.
Yo, ni Aleki ndani ya majengo ya CB Media TV 254 na leo akona story. Story yenyewe ni gani brother?
Yeah.
Unafanya nini? Wacha tuanze hapo.
Nafanya nini? Mi mwenyewe na deal na nywele sana sana upande wa dreadlocks. Ukifika pale ni massage, pia pale naguza. Yaani in short mi hufanya karibu beauty yote.
Beauty yote.
Beauty. Kitu yoyote inaendana na beauty.
Wow.
Mi nacheza.
Hebu toa hivi dread bana, mtazamaji afanye kukuona bana jo.
Wasije wakasema yule alitoka kwa shimo nini?
Aleki ni nani? Unajua? Napenda vile vibe yako iko.
Kweli kweli.
So like kwa hii sanaa ya kusuka nywele, ni kushuka ama ni kusuka, whichever way that you want to pronounce it, but information iko home. Kwa hii kusuka nywele, like umeanza ukiwa utotoni. Unajua Wamasai wanaanzanga wakiwa kwa zile, kwa ile nini inaitwaje ile wakiwa wanavuka ile stage ya puberty.
Hiyo ile unaona,
Wakiwa shatairi sasa Masai ndio wanasukwa. So wewe ulianza kujua lini hii style ya kushuka?
hii kitu yani unaona mambo na nywele. Mimi nimeishi kupenda nikiwa mtoto. Juu mimi hata mimi nikiwa mdogo, si unaona vile mama unaonanga, mama yako huyu anakaa shagi shagi huyu. Mwambia mama kaa hapa. Mimi nampigia matuta tatu kwa kichwa, moja saidi, moja saidi, ingine hapa. Yaani nikishampigia hizo matuta tatu, mimi naona amekaa ako sawa, hiyo nywele iko.
Unajua watu wengi sana wanaingilia hii job ya kusuka nywele. Niko na swali personal. Wewe ni gay bwana?
Mimi si gay, lakini watu wengi ni huo huu ni Yaani huo ni shuku.
Sema ukweli bana.
I swear mi si gay. Usije ukaniita gay. Manake unaona kama kitu kama masikio, utaniita gay kwa sababu unaona masikio yangu, lakini masikio yangu haiendani na ugay. Kwa nini?
Wow.
Hii ilikuwa ni kama punishment. Vile mama anakushikanga hivi anakuambia na hii masikio ndio isikiangi.
Iye imefinywa.
Na kumbe anafinya na sindano bana. Kaniachia sindano kwa sikio. Utafanyia nini?
Haiwezi kuwa mbili. Wewe unanipima wewe.
Ni nataka nakupea hiyo story juu umeniuliza kuhusu ugay. Sasa kuniachia sindano kwa sikio ilikuwa hii, si hii. Hii mimi mwenyewe nimedunga. Kwa nini?
Oh.
Niache kukaa na hii moja.
Oh.
Sasa
Kwa sababu hii moja watu watakuchukulia vigumu.
kuachiwa pale, mimi nikakaa nikaona hii sikio.
Inafaa ikuwe na mwenzake.
Hata wachana mwenzake, nikaweka mwiba hapa. Si hiyo sikio inaweza maintain. Si nikapigilia kamwiba pale nione kweli kama mama alidunga mpaka mwisho. Mwiba ikaingia yote. Mimi nikatulia, nikakaa nikakaa nikakaa.
Nakubali.
Sasa nimeishi kuwa na hiyo sikio na nimesoma nayo ikiwa hivyo. Nikakaa. Sasa nikiwa navaa earring moja. Wacha nikupe story. Nilikuwa nafanya town. Lakini nikiwa town nilikuwa na hapa Nairobi pale town pale.
Town ni mingi hii Kenya. Oh, okay.
Sasa nikiwa pale town nilitoka na kitu moja, kusumbuliwa na magay. Sasa nikuambie ukweli, na mimi si gay.
Nilimuuliza yeye ni gay. So kusumbuliwa kwa gay.
Unaona kusumbuliwa inaingililia wapi? Unaona hii sikio, wakiangalia ingine hamna kitu, lakini hii moja inayo. Wanasema huyu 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 ni mwanachama, huyu mwenzetu huyu.
Ah, huyu mwenzetu huyu, huyu mwenzetu huyu.
Wana mimi nimeishi kusumbuliwa. Nikaona hii ni kama hii sikio moja ni kama ndo inafanya wanisumbue. Mi hata hii nilijishoot. Nikaona ni sikio tu, chik ingine.
Yeah.
Story. Oh, niliacha nikikupea story. Esi, wewe uliniuliza kuhusu ile masaa ya kuhusu gay. Si nimeenda town. Ndio niache sasa kazi ya tao.
Yeah.
Jamaa amekuja hivi. Nani jamaa amepiga luku, jamaa kuna hadi gari nini nini. Jamaa amenishuku juu ya sikio. That's why nilidunga hii ingine.
Uliingia box gani?
Si utulie. Alikuja kama client, amekuja salon. Nikamcheza vizuri, nikamuosha, nikaenda pale nikampiga head massage vizuri. After kummalizia retouch. Wewe unajua huyo jamaa alinipea 100K in cash. Alishuka chini kwa gari, akaenda akachukua do. Sasa anaona nitaingia box juu ya hii pesa. Pesa si kuingiza box.
Ulikuwa umetoboa ya kwanza kwa shuti ya pili ndio ufunike white, yani kuficha white.
Sasa hii nilishoot after huyu jamaa.
So like huyu jamaa kukuja sasa alipata kama uko na moja ama mbili.
Nilikuwa na hii, niko na hii moja, niko na hii moja.
Ai we.
Hii haikuwa hii hata nimeshoot nikiwa hapa. Hii si kitu hii hata haina miezi, hata haijamaliza miezi, sijui, haina miezi 5 hii.
Sema ukweli bwana, ambia mtazamaji bwana, wewe ni gay bwana.
Sinaongea ukweli. Mimi ni gay aje? Mimi si gay. Mi hata kama matako kangu hakaezi ingia hata kidole ya mtoto bana. Hata haiwezi ingia kidole ya mtoto, haiwezi.
Wewe acha bwana.
Nakwambia ukweli ndugu yangu.
Wewe lazima umebomolewa bomolewa wewe.
Uongo, uongo. Mi hata haja kubomolewa. Mi hata kumbomoa siwezi. Hata ukuje ukiniambia ni wewe nikubomoe, siwezi. Hiyo ni nini bana? Nafinya nitoke na nini? Si mimi pa pa pa.
Kitu ya kwanza, luku imeweza.
Sawa, nakubali, shukrani. Na appreciate.
Alafu unasema ukiapproachiwa wewe huwezi ingia box, eh?
Nimezoea kuapproachiwa, lakini sijai hata. Kwa nini mimi najielewa?
Tuingie hapo kwa kusuka nywele, kupiga massage. Wewe una deal na wanaume au wanawake sana sana?
Wote mimi bora uko na nywele, bora wewe ni binadamu unameanga nywele.
Ni wagani wale ambao unafurahia sana kushikashika kichwa yao ama massage mwili yao? Ni mademu ama wanaume?
Client ni client. Client ni client. Akuwe kiwete, akuwe
Kuna ngoja kidogo. Kuna happy ending. Kuna happy ending.
Wacha bwana.
Ah ah.
Massage pala zote zinakuanga na happy ending mwisho. Demu akikuja, demu super ameweza, amebeba kila kitu kasia.
Ah ah. Eh. Ah ah. Ah ah.
Hakuna happy ending eh?
Ah ah. Uongo.
Na wakati umempiga massage amefika kileleni kule.
Wewe ufika, lakini mi najua sehemu za kutouch. Ama unataka nikutouch uone kwanza? Nikutouch.
Mimi ni mtu straight.
Nakuonyesha sijakataa, mi si gay na mi niko straight.
Mimi ni mtu straight. Ah, wewe ngoja.
Mi ni mtu straight. Na kuonyesha, acha nikuonyeshe. Hebu jionyeshe.
Usinionyeshe, usinionyeshe.
Ya, kila mtu ajionyeshe. Shika hapa. Na wewe ni kwako. Ona, ni wewe unajishika.
Sitaki. Nimekukataza.
Ana, angalia, angalia, na kuonyesha kitu, tulia, tulia.
Ngoja ngoja kidogo.
Hebu jifanye hivi, shika. Tumia kidole yako.
Siwezi, siwezi.
Si ufanye hivi. Si, niangalie, acha nikuonyeshe, niangalie.
Siwezi. Siwezi.
Unaona hapa? Unaona hapa? Unaona hapa?
Aha.
Hapa nimeshika hapa.
Aha.
Unaona hii side nyingine?
Aha.
Unaona hata ukakuwa example, hata ukakuwa umesimamisha, acha nitumie hiyo lugha. Example. Hebu siku moja ujifinya hapa, ukiwa umenyonji hapa hivi. Itapoa.
Wewe wacha bwana.
Itapoa. Kwa nini? Mimi najua naona huyu.
Hebu ngoja kidogo. Umesoma historia ya massage na mambo na kutengeneza manywele?
Unaona beauty.
Mhm.
Ndio that's why inaitwa gifted.
Mhm.
Ukiingia kwa mitandao. Unaona beauty.
Mhm.
Beauty iliingiana na hivi. Hiyo ni kitu na mimi nasemanga ni gift kutoka kwa Saja. Kwa nini?
Mhm.
Hiyo ni kitu iliniingia once na nikaijua yote once kutoka juu mpaka chini.
Like unajaribu kusema like hujaendea shule ama ni gift tu?
Hiyo hata ukienda shule, hata uende shule aje, shule huwezi funzwa kila kitu.
Mhm. Mhm.
Kama ni dreadlocks unafunzangwa style moja.
Mhm.
Shika hapa, shika hapa, unganisha imekuwa line.
Lakini umeshapitia hiyo shule, si ndio?
Shule si hata kama nilipitia sina certificate ya shule.
Mm. Hey.
Sina.
Na venye unatengenezanga maclient pale nasikia oh, nimefurahia.
Usije ukaniitisha certificate ya beauty, usije. Kwa nini?
Mhm.
Hii ni gift. Hii mi nimepiga, unaona installation, wiring installation.
Mhm. Yeah. Hiyo ndio umesoma.
Hiyo hii.
Aleki, sasa unapata challenges gani kwa kushika shika binadamu mwili?
Yes. Kushika shika.
Unajua siwezi sema kichwa juu bado nashika mwili massage yote.
Kuagu. Unajua hata nikwambie kitu, hakunanga challenge. Inakuanga tu ni mentality. Unaona ukiseti mentality, huyu demu ni msupu, huyu demu ako fiti, huyu demu mbona ako.
Mhm.
Sasa hiyo utaharibu.
Hapo ndio nilikuwa nimekutega. Nilikuwa nataka useme ati huyu chali ni handsome, huyu demu ni hapo venye umetamka mdemu ndio nimejua wenyewe au yuko hapo kwa gay. Niguze hapo hapo ndio nilikuwa nimekutegea sasa.
Kweli kweli.
Unaona? Juu unajua mtu mwenye ni gay atasema ai huyu chali ni handsome, ni mtall, ni mdark, ako na dread 50, but venye umeanza tu dem nimejua tu wenyewe. We ni mtu wa madem.
Mimi niko straight bana.
Ah.
Mimi niko straight.
Sahi dem akikuja akuambie like nataka massage na happy ending,
Nitakataa.
response yako ni gani? Na unataka umretain bado kesho akuje kwa hiyo massage ama akuje kwa nywele?
Nitakataa. Unaona hiyo hapendi.
What do you do? Mhm.
Nitakataa, lakini hapa kwa massage sitakataa.
Mhm. Mhm.
Kwa nini?
Yeah.
Massage pale nahitaji hiyo shughuli, nahitaji hiyo do, unaona?
Mhm. Mhm.
Lakini pale kwa hapendi hapo itaweza pale.
Wow. Mhm.
Pale itabidi sasa nimemuelezea.
Yeah. Wow. Hiyo ni noma. Na wale ambao unaweza pata maybe ana insist juu wewe ni mhandi, unaona umedunga fiti, unanukia fiti, umevalia marashi yako fiti. Anadai na anadai sana. Utamweleza vipi?
Pale hakuna kudai.
Mhm.
Si unamwambia tu hii ya mwenyewe hii.
Mm. Wewe utamwambia yeye mwenyewe.
Ya mwenyewe hii. Sasa nikikupa mwenyewe ataenda kunyonya nini?
Eh.
Hamna.
Eh.
Wewe ukinyonya kule hamna.
Wow.
Utafika pale uanze kuuliza, ai kwani leo hujaniona?
Mhm. Mm. Wale ambao wanabagua hii job ya massage na kutengeneza maybe kuwa hairdresser ama kufanya hizi mambo sijui zinaitwaje kwa ile lugha ingine, unaweza waambia namna gani?
Wasibague, kazi ni kazi.
Yeah.
Tunaangalianga mapato.
Mapato, unga, kichele.
Unga, kichele, hatuangaliangi kazi.
Kichele muhimu.
Usichague kazi. As long as uko na interest nayo, piga.
Wow.
Hata wewe kama uko na interest na hiyo yangu, hii ushajua.
Piga kazi. Yeah. Ah, hiyo field mimi siko.
Yaani example, hii si ushajua. Hii haiwezi sahau. Weka kando kidogo. Ukuje pale nikuonyeshe 1 2 1 2.
Hapo mimi si huko bana. Hapo mimi si huko. Tukifika mwisho mwisho wa mazungumzo yetu, watu wakupate vipi? Kwa simu, kwa mtandao, namna gani?
Kila mahali naweza sema unaweza nipata. Ukienda TikTok utanipata kama Gifted Hair Designer. Pia namba yangu iko kwa bio, unaweza chukua namba hapo pia ukihitaji. Na namba yenye iko kwa bio ndio yenye ya M-Pesa.
Ah.
Bado unaweza chukua na usukume ka kitu kwanza. Uko nifahamu kama hiyo namba iko through.
Kuna
Unaweza ingia YouTube, niko na pia channel.
aya. So mambo yako unafanya unarusha tu kitu pale.
YouTube niko na narusha kitu pale. YouTube utanipata kama Aleki Scott Mulinge. Pale nimetumia majina yangu.
Yeah. Yeah. Wow.
Instagram ni hiyo hiyo.
Sawa. Kuna wale mademu wenye umefanya kazi yao iko fiti, wanaume wenye umefanya kazi yao iko fiti, umewaguza. Mtu atapata wapi wale wenye umefanya massage? Sana sana unajua massage hii inahitajika sana, massage hii like uko na maybe video unachukuanga ama clips kidogo kidogo, ni mtu anaweza zipata.
Yaani atawatoa wapi? Niko nazo. Niko nazo. That's why nimesema hata ukiingia kwa mtandao utanipata pale. So ukihitaji uone vile kitu inaguzwa, kimbia pale TikTok uangalie Gifted Hair Designer, utapatana na shughuli pale. Ikikubamba, panda hapo juu kidogo, chukua namba kwa bio. Fanya hivi. Na yangu inapigangwa kila masaa. Usiseme nina bibi ati usipige. Piga hata saa 10 usiku. Mimi nitarauka.
Hey.
Nitarauka nikucheze.
Ni Aleki hair designer ama hairdresser ndani ya majengo ya CB Media TV 254.